Tatu pale pale ndio ipo inaeleweka hapo hapo.
Kwa nchi maskini hujitia imani,
Hiyo hiyo. Na pale ubeti wa nne anasema kutoa nini mikopo.
kila wakutanapo na mizengwe huwepo ya kutoa mikopo.
Mikopo.
Ameshataja huku maskini na huku habari ya mikopo, maanake inaonekana kwamba kuna hali ya umaskini.
Ya umaskini.
Dhamira nyingine, uwajibikaji. Hebu soma beti wa 10.
Beti ya 10. Tuvijenge viwanda na kilimo kutanda, ufugaji kushinda.
Uwajibikaji ndiyo, hebu tuelezee.
Kwenye beti ya 10 yaani kamaanisha watu wawajibike ili waweze kujenga viwanda na nini hapo.
Unasoma beti wa 10? Kwanza soma hizo beti zote zinazofuatana hapo, kaelezea ndiyo ya habari ya uwajibikaji, kwa sababu mwanzoni alionyesha hali ya umaskini, sio kuna kutaka mikopo nini, alafu baadaye ndio maana ilirudi pale aliposema ile dhamira ya kujitambua.
Wa 9 na wa 10.
Alikuwa ni mtu ambaye kama vile anawahamasisha, maanake hapo dhamira ya uwajibikaji ipo. Anzia hiyo hiyo beti wangapi huo uliokuwa umesoma.
Wa 9.
Ubeti wa 9. Tusiwe tegemezi ila tuchape kazi, tutumie ujuzi. Ubeti wa 10. Tuvijenge viwanda na kilimo kutanda, ufugaji kushinda. Ubeti wa 11. Uchumi tuutukuze, uchumi tuukuze, elimu tuongeze, pato tusipoteze. Ubeti wa 12. Tupige vita rushwa, juhudi kufufua, kazi kuheshimiwa.
Haya, hebu hapo, hebu tuelezee kidogo tena. Basi
Hapo sana sana kwenye uwajibikaji beti ya 9 hapo
haya.
ndio inaonyesha uwajibikaji.
Pia kuna kufanya hivi uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii.
Ndio hiyo umoja na mshikamano sana.
Hiyo ipo pale. Kwanza akatumia nafsi ya pili, tuwe sote umoja na mshikamano. Hii umoja na mshikamano kila mtu ameisikia. Haya, hivi uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii tofauti
Kitu kimoja.
ni ile ile, si ndio? Dhamira nyingine, kujitambua, mmomonyoko wa maadili, uwajibikaji, umoja na mshikamano,
Pia kuna hiyo yaani ile kutokukata tamaa tuseme.
kutokata tamaa ndani yake, kwamba alikuwa anasisitiza kwamba ili tufanye na mikopo lazima tuwe mshirikiane kufanya kazi kwa bidii, ya ndio, kutokata tamaa. Kuna dhamira nyingine zimetosha. Uongozi mbaya, hebu tueleze hiyo, nadhani iko kwa ujumla zaidi. Uongozi mbaya.
Naomba anayesoma atusomee kuanzia beti ya 5 kwenda mbele.
Ubeti wa 5. Hutoa shindikizo, masharti mzozo mzozo, kuweka na vikwazo. Ubeti wa 6. Wanatukaripia na kutusimbulia, nasi twasujudia. Ubeti wa 7.
Mpaka hapo hata ukisimama. Sawa, mpaka hapo na kila mtu amesikia kwamba kuna uongozi mbaya. Wanaweka nini? Mizozo, wanawakaripia. Kuna watu hapa wanakaripiwa na watu wa juu ambao ni viongozi wao. Sawa, wanawakaripia, yani wanawaambia kwamba tenda kitu fulani na wao wanatenda. Kwa maana huko anasemaje? Nasi tufanyaje? Twatekeleza, sio? Kwa hiyo hapo kuna uongozi mbaya, yani hauna mamlaka ya kufanyaje, ya kupinga kinachotolewa. Kile kinachotoka katika ngazi ya juu, hicho hicho ndo anataka mpate na mkubaliane nacho. Sawa.
Jamani, hapa dhamira yetu ni kufanya kazi kwa bidii. Nadhani tumeipata pale, kwa sababu tumesema uwajibikaji pamoja na kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Na ukiona dhamira za pale zote zinaendana na hii ya kufanya kazi Kwa bidii.
Kwa bidii.
Haya.
Wanawake wa Afrika, ubeti wa kwanza. Wanawake wa Afrika, wakati wenu umefika. Unganeni, shikaneni, mjitoe mtumwani, nguvu moja. Ubeti wa pili. Nje kumepambazuka, anzeni kukusanyika, amkeni vitandani, mtoke usingizini, kumekucha. Ubeti wa tatu. Tamkeni hadharani yote yanayowakereni, si mabubu mhutubu, kutetea haki zenu msichoke. Ubeti wa nne. Acheni kusengenyana, waama kununiana.